Mwalimu, wewe kidogo katika kuhitimisha, tuelezee kwamba falsafa ya Sheikh Halifa kuja Humai na kazi zake na mpaka sasa mnanufaika vipi naye?
Mi kwa jina naitwa Hussein Makhalawa au Mwalimu Bura, Mwalimu Halifa namjua, tumemfundisha sisi na
Kidogo jina lako hapo.
Hussein Makhaloya au Ustaz Bura Dungi.
Wewe huna jina la pili? Jina la asili?
Jina la asili naitwa Bura Dungi.
Hilo ndio ulikuwa unataka nani?
Bura Dungi sio pombe lakini.
Dura?
Bura Dungi.
Bura Bungi.
Dungi.
Dungi.
Ndio.
Sana.
Ndo maazilishi wa kijiji cha Thawi Juu pale, nikiwakuta wazazi wangu, mimi sio Muislamu mwaka 73.
Tueleze kidogo. Wewe sio Muislamu?
Sio Muislamu.
Maana hata wewe Muislamu.
Mimi sijasilimu, nilienda tu kusoma, lakini huku napigwa na wazazi wangu, kwa nini ukasome? Hata mke unampata wapi wa Kiislamu? Wakati huo Waislamu ni hawapo kabisa, kama alivyoeleza huyo bwana. Wakati huo wakienda kuchukua, hata kama ni kusalisha, wanaenda kutafuta mbali Waislamu watatu wale. Mimi nikaanza na mwenzangu kwenda kusoma, lakini baada ya kusoma soma kidogo nikawapata wanafunzi zaidi ya 10, nikiwasilimisha, nikivunja hata ndoa za watu, namsilimisha mama, namwambia mume wako kwanza umtenge kwa sababu ya Uislamu. Kwa hiyo baada ya siku 5, 6, 7 namna hii, basi mzee anakuja anasilimu, basi nikawamaliza. Lakini mimi nilisoma sikuwa na Uislamu wala sijasilimishwa. Kwa hiyo nilikuwa natoroka huko nikipigwa na wazazi wangu, kwa sababu utapata wapi mke? Umeona eh?
Wakati huo wazazi wako sio Waislamu.
Sio Waislamu.
Sasa wewe Uislamu umepatia wapi? Au uliungaunga tu?
Niliungaunga tu nikiwa na wenzangu wanaenda kusoma na mimi nikawafuata. Lakini baadaye nikaimba mwimbo mmoja unaosema Allahumma jaliwa Allah. Wazazi wangu wakacheka. Wakaniambia sasa nisome. Nikamtafuta mwenzangu mmoja anaitwa Mwalimu Hamadi, tukawasilimisha mmoja hadi mwingine yuko hapa.
Hamadi yuko hapa? Njoo kae kwa hapa bwana.
Yuko hapa hiyo.
Njoo kae kwa hapa.
Tukaanza kuwasilimisha mmoja hadi mwingine kama na shekhe huyu.
Wewe na huyu shekhe huyu.
Lakini kazi yetu kubwa tuliwatafuta wanafunzi kama 10. Lakini siku ya pombe kama leo, sisi kesho tunaenda kucheza maulidi pale. Na pale tunawasilimisha watu zaidi ya 20 huku wameelewa. Lakini sisi tulikuwa hatunywi pombe, lakini lengo letu ni Uislamu. Kwa ujumla mimi niishie kusema kwamba walimu zetu Mwalimu Shabani wa Maosi na Mwalimu Shabani wa Thawi, hawa ndio wazee wetu waliotufundisha. Tunawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awalaze mahala pema peponi, na huyo Mwalimu Hamadi aongeze.
Sasa wewe mwalimu hapa, turudi kidogo kwako, kwamba hili jina la Kiislamu alikupa nani wewe?
Mimi Nilijipatia mwenyewe, nikasema mimi nitakuwa naitwa Hussein, sio Bura Dungi tena.
Au ulijipatia mwenyewe? Ukajipa jina mwenyewe?
Mimi mwenyewe, lakini kusilimishwa kama labda kuoshwa maji na nini na nini, hapana, mimi sikusilimu.
Wewe hukusilimu.
Lakini baadaye
Na wala hukuzaliwa kwenye Uislamu.
Sikuzaliwa kwenye Uislamu, na kazi yangu kubwa ilikuwa ni kufukuza panya na kula. Kwa hiyo mpaka leo hii
Wewe ulikuwa unakula panya
moja kwa moja, yani nikimuona hata kama wakati huo nilikuwa nakunywa.
Neno la mwisho sasa, ili tuweze kuhitimisha, tuweze kupata baraka ya mwenzako uliofanya naye kazi ya kusilimishia, ya kuwasilimisha watu kuja katika Uislamu. Vijana wanakutazama zama hizi ambako popote walipo, unawaambia nini wito wako na hasa hamasa yako, lakini uzungumze kwa lugha ya Chasi.
Ani hingo yo imia yare da gayo ke am ga da han sigelo hingo fatme i mare anta dawr ma waqta isa yam ga ya ge irqat mim ziri ya mele lakini nasib lukta ge irqat msid yani kama nasir usha ku kul qaisin lo yani ukikutwa leo ndo unamchinja mbuzi kwa ajili ya wazee wa zamani, hata ndege watakucheka. Sallu ala rasulillah.
Bwana, mambo ni mazuri sana. Huko kuna historia nyingi na hapa ni mkadima tu huu kwamba hichi kijiji bwana kina ama hili kabila moja katika falsafa ambazo zimezungumzwa. Kwanza watu walikuwa wanakula tu bila hata kuchinja. Ukiona tu jamaa anampiga ngwara mbuzi, kana kanyongo ka mbuzi, maisha yanakuendelea. Sheikh, wewe tumeona mmoja katika watu waliozungumziwa kwamba umefanya kazi ya kusilimisha watu. Je, wewe ulikuwa ni Muislamu?
Wakati ule mimi nilikuwa ni Muislamu. Mimi nilisilimishwa na mwalimu Maulidi Saidi. Baada ya kusilimishwa nikafundishwa nikasoma. Baada ya kusoma 73 73 basi tukaanza kusomesha watoto.
Tumemalizana.
Tulipoanza kusomesha watoto, basi watoto wa wazazi wao walikuwa si Waislamu.
Basi tulikuwa tunatumia hekima kwamba nyie watoto wazazi wenu sio Waislamu, wanakula nyamavu, ili tuwapate wazazi wenu waingie katika Uislamu, basi msile na nyinyi. Wao wanakula wenyewe ili waone kwamba kwa nini sisi tunakula tofauti na watoto wetu na sisi tuingie Uislamu. Basi tulikuwa tunawasilimisha kwa njia hiyo, ili baadaye waliposilimu basi tukawaambia jamani, tunafunga Ramadhani ikifika, basi tuingie Ramadhani ile inapofika tunafunga. Basi Waislamu wote tunawaambia kila mmoja amefunga aswali kuanzia adhuhuri, la asiri, magharibi mpaka isha mpaka asubuhi. Sasa wazee walikuwa wanakusanyika muda wa adhuhuri, wanaacha shughuli zao, wanakuja msikitini wasali pale. Wale ambao walikuwa ni wachungaji, basi wakirudisha jioni, wewe mwalimu unabaki kuwaswalisha, japokuwa wewe umeswali, basi na wewe utakuwa unawaswalisha wao.
Ndio kazi kubwa ambayo ulikuwa unafanya.
Tuliyofanya.
Hebu tuambie kwanza jina lako wewe la asili.
Ni jina la asili Maasu.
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 Maasu nani?
Hii jina ni ya baba yangu baba wa pili. Baba yangu wa kwanza, baba mzazi ndugu yake alifariki. Na baada ya kufariki nikazaliwa mimi. Basi wakasema kwamba bana mnamuita ndugu yangu huyu Maasu, basi mimi naitwa Maasu.
Maasu nani?
Maasu Himai.
Himai.
Himai siyahu.
Safi sana. Unawaambia nini sasa watu wanaokutazama na hasa wafanya harakati vijijini, kwa sababu watu wamejazana mijini na umetueleza historia hapa kwamba watu walikuwa wanatakiwa namna ambavyo umefanya kazi ya dawa, ingawa sasa hivi walimu wako wengi, wamejazana mijini na hasa wenye kabila lako wewe wamekaa mijini tu, wamekaa mijini wengi tu.
Wengi tu.
Sasa unawaambia nini, wafanye nini sasa hasa katika harakati za dini katika vijiji vyenu hivi ili viendelee kuhika, lakini zungumza kwa lugha ya Chasi.
Ya Chazi. Basi anda mania kwamba yare anda asige dahan. Dini imekuja geni ya khayt dahaito, lakini hingo doti o iman. Dogu mara ohani hingo lugun ohan la ha utansome diwaki la qurdiki an amoror litlehtuwa kwa sababu anda shome siramu marakare pashan ado gariwatin dokirashan anda la qurdiki an amoror litlehtuwa anda la qurdiki an da kaiwa gimba bata kona kona mawa kware shome diwaki ndio kitu.
Wasalamu.
Wa assalamu alaykum wa rahmatullahi.
Bwana, niweze kuhitimisha bwana, mambo ni mazuri sana na tumepata mambo mengi sana, na tunasema alamatul imani hubbul watan, alama za mtu kuwa na imani ni mtu kupenda kwao. Nawaambia ndugu zangu ambao leo nimekuja katika kabila lenu, kabila la Wasi, nimekuja naam. Bwana babake?
Baba yake.
Bwana wewe babako? Allahu akbar.
Huyo
Ajala panya huyo. Maana sikia kwa ajala panya.
Eh?
Ajala panya.
Ajala panya mimi ndi hata mimi sijala panya.
Hujala panya. Ila huyo jamaa yako alikula panya.
Wewe alionja nikamwambia wewe uko unaenda wapi, rudi.
Bwana, niweze kuhitimisha hapa nikiwa katika mji wa Humai. Ulikuwa na ndugu yako Ustadh Ramadhani bin Chuma bin Hussein wa Babu Salaam Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.